Naam, huu hali gani mtazamaji wa Bimamba TV? Na leo tuko mtaani kama kawaida tukiendelea kukusanya matukio ya live bila chenga, na tumeshaweza kuwasili mtaa kuja kuchukua kero mbalimbali kutoka kwa wananchi na tuweze kujua mambo mawili matatu ambayo yanaendelea katika jamii. Tupo na dada hapa, tupo na dada, tutaenda kupiga naye story kidogo tuweze kujua kitu gani ambacho kinaendelea. Dada, mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Eliza.
Eliza.
Eh.
Hongera sana, umependeza kwanza, rangi yako nzuri, muonekano wako uko vizuri. Umeolewa?
Hapana.
Hujaolewa?
Mm.
Tutakapomaliza kipindi inabidi unipatie namba yako. Si inawezekana?
Inawezekana.
Eti eh?
Mm.
Na mimi nataka nikuoe, inawezekana hiyo?
Hapana.
Tutaongea kwenye simu. Tutaongea kwenye simu.
Yeah.
Umeona amekubali, amesema anaweza, yuko tayari kuolewa na mimi. Na umeshawahi kuolewa?
Hapana.
Hamna.
Mm.
Umeona amesema ameshawahi kuolewa lakini aliweza kufiwa na huyo bwana wake aliweza kumchoma visu kama 8. Kwa hiyo ndio hivyo ilivyotokea. Kwa hiyo huyu dada kama unavyoweza kuona tumeweza kukutana naye hapa na tuweze kujua vitu vingi ambavyo vinaendelea. Dada, wewe unakaa mtaa?
Eh.
Mbona unashangaa? Kwani hujawahi kufiwa? Hujawahi kuolewa?
Hapana.
Hujawahi?
Mm.
Umeona ameendelea kukazia kwamba aliolewa mwaka juzi. Yule mwanaume kidogo alikuwa na kifafa na kifadulo. Alikuwa na kifadulo?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Umeona amezidi kuchekelea vizuri, amefurahika kwa dada amefurahika kweli kweli. Na unafanya kazi gani?
Hapana, nipo nyumbani.
Upo nyumbani?
Mm.
Unaishi na wazazi?
Hapa nipo kwa dada, sasa hivi nipo kwa dada hapa.
Upo kwa dada.
Mm.
Nyumbani kabisa ulikozaliwa wapi?
Msongola.
Msongola.
Mm.
Umeona amesema aliweza kuzaliwa Sumbawanga, kule, na anafanya biashara ya kuuza uchawi, anautoa kule Sumbawanga anakuja kuleta huku kwa ajili ya kuweza kujipatia riziki. Kwa hiyo katika biashara yako una changamoto gani? Labda uchawi unapatikana vizuri au unasumbua kidogo?
Unapatikana vizuri.
Unapatikana vizuri.
Mm.
Umeona amesema anauza mapanga yale ya Kimasai kwa ajili ya kuyachomea watu. Mtu ukimchomea tumboni hivi panga linatoka na mbolea. Kwa dada ndo kazi yake, na amefanya mambo mengi mengi tu, na hapa alipo anaweza kufanya biashara nyingine tu nyingi nyingi tu. Anauza damu za watu, pamoja na vichwa vya watu. Na hapa ni kuibia tu siri, ameweza kutoka huko kutafuta oda, huko. Wateja wa damu wapo kweli?
Wapo. Wapo.
Umeona ni anachekelea, anatetemeka kwa sababu amefurahika kweli kweli baada ya kuona serikali imeweza kumnasa na kuweza kujua ripoti mbili tatu kutoka kwake. Kwa hiyo dada, huko unaelekea wapi?
Ndio huko juu.
Huko juu.
Mm.
Na nani serikali na kuangalia sasa hivi una maoni gani kwenye kuhusu serikali?
Mm. Mm. Mm.
Kuna maoni yote?
Mm.
Umeona anasema kwanza serikali haitambui, anaanza kukataa serikali, maana yake haogopi jeshi la polisi. Na dada, ogopi jeshi la polisi?
Kaka, mimi naogopa.
Unaogopa? Umeona amesema haogopi, hata sasa hivi wakija yeye yuko vizuri kabisa na anaweza akazichapa nao, na anaelekeza hadi nyumba anayokaa, hata kama wakija usiku yeye hakimbii na yupo live bila chenga na haogopi lolote. Kama unavyoweza kumuona, umeona mwili wake sio mkubwa sana, lakini amesema anaweza akazichapa nao na kukachangamka vizuri kabisa. Dada, kweli unaweza kupigana na polisi wewe?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Dada, kesi hiyo. Umeona amesema haogopi na unakaa nyumba gani au tuelekeze mtaa ili kwa sababu polisi wanakuangalia hapo na upo live kupitia wanakuangalia kwenye TV hapo. Unakaa mtaa gani?
Hapo mbele.
Tutajie nyumba gani ili kwa sababu polisi hawapendagi usumbufu wanapokuja moja kwa moja waje. Nyumba namba ngapi?
Nimesha nyumba ngapi?
Ushasahau? Umeona sasa?
Ikitoka hii hapa hii. Inaofuata kuna nyingine yake ipo karibu na kigenge.
Umeona ameweza kuonyesha, ametoa maelekezo na si muda mrefu pataenda kuchangamka, tutakwenda na jeshi la polisi pale kwa ajili ya kwenda kumkamata huyu dada. Kwa nini uliamua kuanza kuuza madawa ya kulevya?
Mm.
Umeona amesema hauzi madawa, lakini kazi yake kubwa ikifika jioni anaenda kidimbwi, ikifika jioni anaenda kidimbwi. Ukisikia DJ Juki, DJ Juki walete, basi huyu ndo anakuwa pale katikati anaweza kucheza, ni ananengua kweli kweli. Dada wewe ni mtaalamu sana kunengua.
Ndio.
Umeona amechekelea vizuri kabisa, amechekelea, ameweza kufurahika. Unasoma?
Hapana.
Hausomi?
Mm.
Umemaliza mwaka gani?
2019.
Una miaka mingapi?
20.
Una simu kubwa?
Hapana.
Sasa miaka 20 rafiki yangu hujaolewa kweli?
Ndio.
Ripota wa mchongo bana, nataka aoe mwezi huu sasa. Mwanamke niliyokuwa naye alikufa na alikuwa na ukimwi na mwenyewe basi, lakini tusiliongelee sana hilo, lakini tutaweza tukaezana kweli?
Hapana.
Umeona kamekubali hako, kanasema ni bomba kabisa na anaweza kuweza kuchekelea vizuri kabisa na mambo yote yakakaa sawa sawa. Na tulikuwa mtaani bana dada, usijali, tulikuwa tuna shoot ni plank, hatuwezi kukuposti wala nini. Unaona kamera ile pale, kwa hiyo hatuwezi kuposti wala nini, usio na wasiwasi sawa. Mimi naitwa ripota wa mchongo, mzee wa kugeuza mambo, sawa? Hii ni comedy, sijui ukajua sijui ikawa kesi.
Hapana.
Ulikuwa unajisikiaje?
Fresh.
Ulikuwa unaogopa? Ukasema polisi wakija tena itakuwaje?
Najua naniteneza kuja polisi.
Haya basi tukushukuru sana. Sasa namba yako inakuwaje? Hebu andika namba yangu hapa. Alafu ni bipa. 07 88 37 23 30. Nani bipi? Umeona mtazamaji, ni mwanadada huyo nilikuwa nimeweza kumjazia akaunti yangu ya benki ili kwa sababu kuna vimilioni 100 serikali wameweza kutenga kwa ajili ya kuwapongeza wananchi. Kwa hiyo nimeweza kumpongeza dada, tusikucheleweshe, unaweza ukaenda, sawa? Tutaonana. Haya. Mtazamaji, tuko live bila chenga na tunaendelea kutafuta matukio ya live bila chenga, na ripota serikali nimeshaweza kuwasili mtaa huu kuja kuchukua matukio yote, na hii ni Bimamba TV. Tulikuwa na mwananchi huyo ameweza kuzungumza mengi. Kwa hiyo nikiendelea kuilipotia serikali matukio haya, jina langu naitwa Lupyana Classic. Tuendelee kuwakamata wale ambao wanakuwa wanaikosea serikali, wanakuwa wanafanya mambo ya hovyo hovyo, wanakuwa serikali inatoa tamko lakini wao wanakuwa wanafanya mambo ya fedheha, wanakuwa wanaidharau serikali na mambo yote yanakuwa hayaendi yanavyotakiwa. Kwa hiyo kutoka hapa mtaani nikiripoti matukio haya, jina langu naitwa Lupyana Classic. Kabla hujaondoka usisahau subscribe, kulike na kucomment. Asante.